Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Beyond TV, hapa ni Beyond TV Online. Kama itakuwa mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Mimi naitwaga Monster, kwenye mitambo ya kamera yupo Brighton. Na siku ya leo ni siku ya amazing sana ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu na mzee wetu ambao nakwenda kumuona kwenye mitambo yetu ya kamera, kwa huko nasi makini sana kwa kutambua kipi ambacho tutakwenda kuzungumza naye kwa siku ya leo. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Endelea salamu.
Poa kabisa.
Poa sana.
Ya, hivyo wapenzi watazamaji wa Beyond TV wangehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Wakilongo Idi, Wakilongo Idi.
Wa Kilongo Idi. Ya, hivi mzee, tungehitaji kufahamu story kidogo kuhusiana na maisha yako mbona kwenda kuyaishi hapa kwetu nyumbani Kempo.
Hapa nyumbani hivi maisha yangu. Maisha yangu ni ya bachelor, ubachelor. Lakini Mungu akinijalia napasha kuoa. Na siku napata majaliwa napasha kuoa. Sipendelee kubaki hivi bure hapa.
Ndio.
Sababu kubaki hivi wazee walisema kama mtu kibaki bure kifo chako ni karibu sana.
Okay.
Kwa hivyo napasha kupiga chini juu. Najua Marekani walishaka niruhusu nitafute mwanamke. Sasa hivi niko katika utafutaji na Mungu ndiye anajua vya kesho na siku ndiye anajua.
Yeah.
Ila niko na kuro mpaka nipate kabisa, mpaka nimpate.
Ya, hivi tungehitaji kufahamu kitu kimoja kabisa, hivi hapa nyumbani unaishi na nani?
Na niko mwenyewe mi peke tu, peke yangu.
Tokea kwenye ujana wako hujawahi kubahatika kuishi na mwanamke?
Niko niliwahi kuoa, niko na watoto 8 sasa. Wa kiume 5, wa kike 3, wako jamhuri na mama wote mpaka hivyo wako jamhuri.
Okay. Labda ni changamoto zipi ambazo unakwenda kukutana nazo baada ya kuachana na familia yako hadi ukaamua kujitenga kuja huko Tanzania? Ni changamoto zipi ambazo unakwenda kuzipata pale ambapo unakwenda kuishi peke yako?
Changamoto za kuishi binadamu yoyote, tuache kwanza mimi.
Peke yako.
Binadamu yoyote ukiwa peke, magumu ni mengi sana. Wakati utagonjwa utahangaika sana, utahitaji uwe na msaidizi.
Changamoto gani ambayo unakwenda kukutana nayo pale ambapo unahitaji chakula, sijui msaada wote kuhusiana na chakula, unapata msaada wapi hapa?
Napata msaada kupitia kazi yangu ya ulinzi na ya ujenzi vile vile. Wakati ya ujenzi najenga, wakati ya ujenzi ikimalizika naendelea na ulinzi. Na ulinzi hauna kipwa wala masika, unaendelea mpaka siku utaritadi kuacha kazi.
Yeah.
Mpaka hivi ndio inanisaidia na hizo kazi mbili. Najua kama Mungu ndio anajua mwisho na mwanzo, mimi sijui mwisho wake, ile naendelea.
Na vipi pale ambapo unahitaji chakula, nani ambaye anakuwa karibu yako kwa kukuandalia chakula kwa kupika hapo yani?
Kuandaa chakula ni mimi peke, niko maridadi kabisa kwa chakula chochote nagonga, natumika mimi peke. Juu nilijifunza msosi mzuri, na wakati unaona naonja unataka, unapendi tena utoke, utazidi kuendelea ule tena.
Unaandaa kabisa msosi. Unasumbua majirani eti.
Majirani wakipima sema, we, na nilipimaka kidogo tu vitu vidogo vidogo tu, wakasema ni hatari sasa kwa makubwa itakuwa.
Kidogo tu.
Vidogo vidogo tu, na nikipiga unapendelea kweli juu viungo ndio kila kitu. Na uwe utaalamu, hata ukitia chumvi mingi itaharibu kazi. Vyote inaomba utaalamu, utaalamu. Na vipimo, kule kwa masomo tulifunzwa na vipimo. Sio kutupa tupa chumvi tu hawajui vipimo. Kwa tunatumika na vijiko na nani vipimo, lakini wengine hawapimi vipimo sawa, wakubahatika kuenda ku nani kumatumba ni mafunzo. Mafunzo.
Na vipi hapa nyumbani unajishughulisha na kazi gani ambayo inakusaidia zaidi sana kazi yako ya?
Hapa nyumbani nagusaga kazi vidogo vidogo, hata imani niko fundi wa viatu tena. Viatu natumika, na zingine kazi zenyewe zinaweza kujitokeza tu ndogo ndogo. Za kusaidia hata majirani, nyumba yako ilibomoka kageni kama kushida mbalimbali. Hata maredio ikiharibika redio natumika. Sasa kazi huko mwingi budogo budogo nagonga wote, sina matatizo. Kazi zote ndogo nagonga.
Lakini katika kazi yako hiyo ya ulinzi hakuna changamoto ambayo uliwahi kukutana nayo ukasema kwa changamoto hii katika kazi hii inaweza ikafikisha hadi mimi kuiacha kazi?
Changamoto ilifika juu ya wakati nilikuwa nakamatwa na madhaifu ya ugonjwa kiatu ilikuwa inaniuzi sana juu ugonjwa wa kiatu unafunga koromeo.
Mm.
Sasa wakati ilinifikia ukazi ikataka pumzi niishie kabisa pale kazini. Sasa ule ugonjwa ni mbaya sana wa kiatu. Basi nikaendelea na madawa na madawa mpaka watu wakasema acha hiyo kazi inakuletea mabaridi, unaweza kufia kwa peke. Nikasema hapana, siwezi kuiacha sababu naona njoo inanisaidia na nibariki. Siwezi kuiacha sababu ndio inafanana na akili zangu. Kama mimi nashindwa ni naona ni kipaji changu, sema ni changamoto, na wakati uko na changamoto sisi tunapaswa kupigana nayo juu ushinde.
Mm. Mm.
Ukikimbia maana yake haufai mwa hiyo kazi.
Mhm.
Kila kazi kuna changamoto, hakuna yenyewe haina.
Lakini changamoto zaidi sana katika kazi ya ulinzi, wanasema kuwa mlinzi yote yule anakutana na mambo mengi sana ya kidunia hapo, labda kwako wewe tunahitaji kufahamu unakutana nayo?
Mimi nashukuru sijakutana nayo. Tangu nikue sijakutana na mambo ya ibilisi ibilisi mjini.
Mm.
Sema tu ya wanadamu wenzangu kama vile bajeshi ndio Kongo walikuwa wanifuatilia. Lakini niliwaonesha miracle wakasema walikuwa wanifuatilia kama vile siku moja mwanajeshi akaja pale, mimi nikazunguka kwa jirani yangu kutafuta chakula, tunatoka na bibi shambani, watoto wamekufa na njaa. Mimi kuzunguka kwa jirani kukuta jirani pale, nikakuta ibilisi pale, nikakuta mwanajeshi yuko pale kwenye naenda kununua chakula ni jirani. Sasa nikakuta mwanajeshi yuko pale.
Mm.
Yeye jeshi akaanza kuniambia, wewe ufuati ndagaa, ni bongo unafuata bibi yangu, kumbe ufuati ndagaa. Pale pale akanidhibiti pale.
Mm.
Wakati anidhibiti pale tunafanya muda wa saa 2 ananizuia pale tu.
Mm.
Na hiyo changamoto nilikutana nayo Baraka pale, lakini nilimpiga geste kidogo akapotea moja kwa moja akapotea.
Eti.
Akapita nani juu nakaa naunda vitu fulani fulani. Wewe ukija mjia fulani na kutafutia taktiki yako ya kuachana na wewe. Nikampiga geste moja pale akawa nani, akawa trouble, akaniacha mpaka nilipiga ile nani kri ya karateka.
Mm. Eti.
Nikapiga ya!
Yeah.
Wakati nipiga ya, akashutuka ni vitu gani tena? Nikasema petit joueur bakia bakia, mimi naenda.
Mashetani hao.
Ile ilikuwa cri ya kukusema uwe trouble ni uniache tu.
Petit joueur. Mm.
Akapita na niacha akawa trouble nitakuachana pale.
Eti.
Hiyo changamoto akaanza najifunza kule mtoto namna gani ule mzee.
Ah.
Mza mingi tu sio moja, changamoto ziko mingi sana.
Kwa hiyo mambo ya karate unayafahamu?
Tulipima niko wakati niko kijana wakati najifunza ushonaji pale Kongo. Nilikuwa na mmoja kijana wa Burundi akanifundisha karate na box yote pamoja. Alikuwa tunafaa tukimaliza kushona tunaenda Tanganyika tunauza mandizi, tunatumika hiyo karate kisha ndio tunakuwa na mandizi pamoja.
Mm.
Kila siku tulikuwa tunafanya hivi. Saa 10 tunaacha tunaenda kufanya mazoezi ya karate na box.
Mm. Kwa hiyo ulivyomuona wewe huyo nani huyo jeshi, ulimuona ni petit joueur sana usi?
Nipende kufatana na hatua za matendo yenye kunijaa hawezi kufikia hapo. Sasa mimi nakaa najifunza hali ya mtu.
Mm.
Na wengine pembeni, wengine kwa kutakutana na wengine wa jeshi sasa waninyang'anye vitu, lakini niliwaonyesha miracle wakawa trouble tena tena. Maana tukifanya tukikutana tu, yeye akileta model fulani mimi naleta ingine. Wengine wa jeshi wakaniwinda sema waninyang'anye mjia, tulikuwa barabara, sema waninyang'anye radio yangu. Sasa nikawapanga wakati walikuwa wawili, mmoja ng'ambo mwingine ng'ambo. Sasa mimi nikaingia katikati yao. Wakati wanifuata katikati yao nikawapiga jete, nikapiga jete ya kugongana, sema wenyewe wawili wagongane, kisha nikapita na waruka so wakabakia kama vile watagongana, mimi nikawapita juu.
Eti.
Kisha kupita juu na kumpiga tena hiyo teke kule, napita juu tena na teke na wacha teke kwa wanangu.
Mm.
Hiyo miracle wakapita wanashangaa vile.
Kwa hiyo katika yote mambo ambayo ulikwenda kuyafanya katika maisha yako hapo awali, ni jina gani ambalo ulikwenda kulitoa hapo watu wakakupatia jina gani ambalo ulipata wewe katika kazi zako zote hizo?
Majina ni mengi mengi.
Yataje basi.
Niko na majina limoja wanaita horoscope.
Mm.
Horoscope maana yake ni Muislamu alinipanga pale. Na wakati alinipanga kweli nikaona inafanana na hiyo juu hata nikiwa hapa naweza kusema nifanye kitu fulani. Nikifanya nikiwaza kitu fulani na nikitembelea hicho kitu kinafanikisha, nafanikisha.
Mm.